Ni shabiki wa Yanga. Uso wake unaonesha anatikisa kichwa, maana gani?
Ni kweli.
Ndugu vipi?
Shwari, mambo vipi?
Safi, kwema?
Shwari kabisa.
Amani ipo?
Safi.
Anayekutazama hivi sasa anahitaji kukufahamu.
Ya, naitwa Mr.
Unaitwa nani?
Gaucho au Mpumbala.
Mr. Gaucho ama Mpumbala?
Mpumbala eh.
Hilo ndo jina ambalo unalotumia kwenye kitambulisho cha taifa?
Anaitwa Yusuf Mpumbala.
Yusuf Mpumbala. Wewe ni shabiki wa Yanga.
Dar es Salaam Young Africa.
Mashabiki wa Yanga msimu huu inaonesha kama vile mna ujeuri. Ujeuri wenu huu unatokana na nini?
Ujeuri wetu unakuja kwa sababu timu ni mzuri, inacheza, inaonekana, mapande yanakwenda ya maana nini, mafuadi tunao. Kwa sababu timu ina kasi, hata kama tukukufunga sisi hata beki wako atajifunga. Ndio maana tunaje.
Kama hamjafungwa nyie,
Kama tujawafunga forward zetu hawajafunga, hata beki itajifunga tu, sisi tutapata goli.
wewe unahisi wapi Simba mnaishinda labda?
Simba wachezaji wao wapo kama bamia. Bamia linavyokomaa ndo linashuka thamani. Wachezaji wamekomaa sana wale wazee. Unamwona mzee Onyango yule? Ana miaka 28 lakini ya Kenya ukichange hapa miaka 52. Wale wazee. Ile timu ilikuwa inafanya vizuri zamani pale kwa Mkapa toki mtu. Ndio alikuwa kina wazee mzee Shabalala, mzee Boko, mzee Nyoni. Kipindi hicho hapo vijana, sasa hivi wamezeka wale.
Ushauri wako labda?
Ushauri wangu nataka wawe kama ndimu. Ndimu ikikomaa ndio inazidi kupanda thamani. Unaona eh? Watu wachezaji wake vijana. Waingize hela. Wanaenda kumchukua mchezaji kama yule Sadogi. Unaona eh? Hajacheza mpira siku nyingi. Unamleta pale kwenye mpira wa ushindani, utacheza mpira?
Lakini wanasema kwamba ni kiungo ambaye ni mzuri.
Mzuri. Unajua mtu anakioa mke hata kama mbaya mkeo huyo. Ule useme mbaya wakati umeoa. Wewe ushamchukua kumleta pale useme mbaya. Sisi wa nje ndo tunajua kama yule mbaya yule mzuri nini, lakini pale hamna kitu.
Leo Simba imeingia dimbani kucheza na Mtibwa Sugar.
Yeah.
Mchezo kwanza uliutazama?
Nimeona, nimeangalia.
Wewe unahisi Simba imewini wapi mpaka leo kupata matokeo?
Leo wamewini kwa sababu wale Mtibwa wenyewe wamepoteana. Wamepoteana. Unaona? Wamepoteana. Na Simba wameweka full mziki wa timu yao wenyewe wanaiamini ambayo itakayocheza na Oloya. Wameweka pale basi wamepoteana, Baleke anarudi tu. Unaona? Lakini ilikuwa so game sana ya ushindani kivile.
Wanasema kwamba Simba ndo gari limewaka hilo.
Hiyo wakiwa wapi bwana? Amekutana na gari na mbovu, gari mbovu.
Mtibwa ni miongoni mwa timu ngumu.
Zamani kihistoria hiyo, sasa hivi haina kitu. Hapa imekula tano. Imeenda kule kwake imefungwa tena, hiyo timu ngumu kwake.
Wanasema kwamba wewe ulikutana naye pale na ulishinda goli moja, goli la foul.
Na ni kweli kwa sababu sasa hivi Yanga sisi hatuhitaji magoli, tunahitaji pointi. Ndio maana yani tukicheza ukijifunga goli chukua wewe, sisi tunachukua pointi tu. Yani shida yetu hizi pointi. Simba na migoli mingi sana, lakini sisi tunahitaji pointi. Kwa maana tukicheza na wewe hata ukijifunga goli chukua wewe. Inakuwa kama Wahindi vile wakichukua dafu lile. Wanakunywa maji tu ile nazi ule mwenyewe. Na sisi hivyo hivyo. Wewe ukijifunga goli chukua mwenyewe, sisi tunachukua pointi tu. Sasa hata ukifunga moja, pointi ndio muhimu.
Wamepunguza gap baada ya kutoka pointi 8 pointi 6. Kesho unaingia dimbani. Manusula uende kawa umefungwa, wao watakuwa wamepunguza gap la kufungwa.
Sisi sasa hivi timu yote itakayokatiza mbele, iwe ya ndani iwe ya nje, inakufa tu. Inakufa tu. Kwanza tuna mshambuliaji mmoja pale. Pale mbele kuna safu moja inatisha, kuna wembe pale. Kama hoja, yani kama hoja kukata utakunyoa. Pale mbele pale kumechafuka. Wale Geita kesho wanakufa.
Wanasema kwamba mashabiki wa Simba wanafananisha kati ya Jean Otto Baleke pamoja na Kennedy Musonda Mzambia. Huyu anasema kwamba hapa nyinyi mmepata garasa.
Ujue mfano wao wanaofananisha yani mbingu na ardhi mbali sana. Mbali sana. Kwa sababu mechi za kimataifa zinazochezwa wanamuona kwanza kafunga goli na Mazembe. Pili katoa assist. Yaani mpira akichukua unaona kabisa mtu. Sasa wewe anafunga Mtibwa ndio mfananisha huko afunga Mtibwa. Watu wanaangalia mbele huko mechi kubwa. Unaona Mtibwa?
Ana goli 4 mpaka hivi sasa.
Nani? Akafunga kina nani hizo nne?
Timu inayoshiriki ligi kuu.
Nasema vipi? Wewe kama unakimbia unakimbizwa, mwangalie unakimbiza nani? Unatangaza unaambia unakimbiza mzee. Sisi tunafunga watu wenye akili kama Mazembe wanajulikana. Unaona?
Mazembe hii ambayo iliyoshuka daraja.
Mazembe imeshuka daraja?
Yaani kiubora.
Imeshuka kivipi?
Kiubora sio Mazembe ile ambayo sisi tunaifahamu.
Mnaifahamu? Si ndio ile Katumbi ya bosi? Kama ile ya kawaida tu.
Sawa, sio Mazembe ile.
Wenyewe walipokuja hapa neno lao. Neno lao hapa anakuambia toka yumbwe dunia hawajawahi kufungwa Tanzania. Hilo ndio neno lao kuja hapa. Toka yumbwe dunia damu nao hawajawahi kufungwa Tanzania, wanatuambia sisi. Sasa nyinyi mkisema ameshuka nyinyi, lakini wenyewe wanakuambia toka yumbwe dunia hajafungwa. Na sisi tuko hapa bajaji zile.
Lakini hata Vipers tangu waje kucheza hapa hawajawahi kufungwa.
Walicheza mashindano gani hapa?
Mechi ya kirafiki na wewe.
Sasa kirafiki hizo, kirafiki unajua urafiki una mambo yake. Hata kama unamkaba mwezio, akikugusa hivi unamwachia, lakini kwenye kweli hata akikukaba wewe unamchinja tu.
Wewe unamaanisha kwamba nyinyi sikio mliwaachia?
Sisi tunaonyesha wachezaji. Tumecheza kikosi cha kwanza tukaingiza kikosi cha pili. Kwa maana wale Vipers wamekuja hapa mechi ya kirafiki, unajua urafiki ukimkaba mwezio, unaniumiza unamwachia. Lakini kwenye kweli ukimtia kabali anakufunya na kwa mwisho anakupapasa basi mwache utamuua. Sasa wale walikuja kwenye kirafiki, kwenye kweli sisi.
Unamaanisha kwamba
Wao wanasema toki mtu si aingi mtu pale. Huyo Mwarabu mwenyewe anakuja anakufa kama kawaida.
unaiona Yanga nafasi kusonga mbele?
Hatuna tabu kabisa. Sisi robo finali tunaichukulia hapa Dar es Salaam. Wakati tunaenda kule Mazembe tunaenda Kuenjoy tu, kufanya vitu vyetu vile vya unajua hata vya kina Aziz Ki kupeleka peleka. Lakini tunakuja kuoli hapa Waarabu wanakufa hapa. Wanakufa hapa.
Wewe kama mdau wa soka unaiona Yanga wapi?
Tika tika. Yanga. Yanga iko vizuri kila idara, wala ina tabu.
Nusu fainali, robo fainali?
Kulikuwa na mambo sisi ni yetu jua tunataka kombe, ila tukitoka popote sio mbaya, lakini tunataka kombe.
Kwa Yanga hii.
Tunataka kombe wala tuna tabu. Tunataka kombe.
Kwa Yanga hii.
Tunahitaji kombe. Tunahitaji kombe. Uwezo tunao kabisa, nguvu, nia tunayo na uwezo tunao.
Sakata la Faisal unalifuatilia?
Nani Fei? Fei tunalifuatilia hivyo hivyo.
Mchezo wa juzi dhidi ya Real Bamako, kuna wachambuzi wengi hapa Tanzania walihoji kwamba uchezaji wa Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye ni wa kawaida. Pengo lake Faisal linaonekana. Wewe kama mdau wa soka, hizi kauli
Mimi nikiwa kama mdau wa soka na mwanachama kabisa wa Yanga, kadi ninayo kila kitu. Hilo pengo la zungumzao hakuna. Kwa sababu gani? Aziz Ki, kwanza Aziz Ki wanapomtaja wao Aziz Ki katupeleka makundi kwa mguu wake. Katupeleka kwa mguu wake.
makundi.
Alafu Aziz Ki ana pasi zile za mwisho za kunani kama kawaida za kupeleka mbele. Unaona? Sisi pengo la Faisal hamna, ila mchezaji wetu tu. Unaona? Lakini pengo pale hakuna. Tangu ondokee sare hatuijui. Sasa ushangai. Tangu ondokee sare hatuijui.
Lakini Faisal amewasogeza mbali sana na kuna baadhi ya mataji Faisal amechangia.
Kama hivi mataji gani?
Kombe la shirikisho, uwanja CCM Kirumba, goli lake kuifunga Simba.
La shirikisho Sasa ile la shirikisho mtu katupeleka mechi ya kimataifa hapa makundi. Shirikisho makundi. Yes, huku FA hapa ndani hapa kwetu. Mtu katupeleka kimataifa. Milioni 640 katupeleka. Nje sio hapa, kafunga nje. Sasa utafanisha vipi?
Kauli yako inadhihirisha kwamba Faisal hana mchango wowote.
Faisali ni mchezaji tu, akaa wachezaji wengine. Akija atasaidia tu. Mfano kama kitunguu kwenye mboga, kama ikosekana ina tatizo, ila kuna chumvi. Kama chumvi hamna mboga itakuwa ovyo, lakini kitunguu kwa ajili ya kunukia tu, huyo kashiba wewe.
Faisal na Aziz Ki, nani chumvi nani kitunguu?
Nani? Yani yule Aziz Ki sasa hivi pale chumvi. Kwa sababu ana vitu vyake, achana kwa piga piga matobo yake na Shabalala, achana mambo hayo. Ila kuna vitu vile ambavyo tunavihitaji tunavijua. Anazipiga hivi. Na tangu aje hapa shuti lake hamna kipota alodaka kung'ang'ania mkononi. Kila akipiga mtu anatema. Wanalaumiwa tu.
Magoli ya mchongo wanasema.
Mchongo. Kila kipa akifungwa na Aziz Ki analaumiwa. Yule hafai, yule hafai. Lakini wanajua kijana. Kwanza ukimwangalia ule mguu wake tunajua mtu wa mazoezi. Ule mguu wake check it.
So wanasema kwamba magoli ya Tigo Pesa.
Ya Tigo Pesa. Hiyo maneno yao tu ya kushindwa. Ukiona mtu anakukimbiza, alafu anakutikia mitusi, mshenzi akikukamata, wewe kashashindwa. Yaani ukiona kukimbiza kimya kimya, alafu baadaye anatoa mitusi, wewe kashashindwa tena wewe. Nikikukamata utaona, fala basi jali.
Neno lako mwisho kwa wadau wa soka la Tanzania hususan timu yako Young Africans.
Mimi nasema siku hiyo tarehe 19 hiyo tuje kwa wingi, tuje kwa chinja Waarabu hapa, tuingie robo finali, mambo yasonge mbele, tuangalie jambo la mbele.
Kwa Mkapa
Kwa Mkapa atoki mtu kama kawaida wanavyosema.
wanasema kauli hii ni ya Simba.
Wanasema Simba ndio atoki mtu, si aingi mtu pale.
Neno moja kwa kiungo wenu Salum Abubakar Shoboi baada ya kufiwa na mtoto wake wa kiume.
Sisi tunampa pole kwa hilo, kwa sababu watu wote lazima jambo hilo Mungu katuwekea hilo, limepita limepita, basi afanye kazi tu.
Shukrani sana za dhati. Tulipo hapa tunazungumza na shabiki wa Yanga anaitwa Mpumbala almaarufu Gauncho. Tulikuwa tunazungumza naye mawili matatu baada ya mchezo kutamatika, mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar na Simba Wekundu wa Msimbazi huko mkoani Morogoro, Manungu Stadium katika shamba la miwa. Hapa nilikuwa nabadilishana mawazo baada ya dakika 90 kutamatika kule mkoani Morogoro, na hapa tulikuwa tunazungumza maneno ya kimichezo. Yeye ni Yanga na Yanga yake anaiona kwamba inaenda kufanya vizuri michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hii ni Mbagala na hapa ni Magenge 20, kituo cha polisi. Tulikuwa tunazungumza na mashabiki wa Young African pamoja na mashabiki wa Simba kutoka hapa. Mimi ni Mpekuzi.com.